Mungu, uhalisia ya kwamba yeye ni Mungu kwako ni halisi zaidi ya matokeo ambayo anaweza kukupa. Kwa hiyo unaweza ukawa umemwomba fedha na hajakupa fedha, lakini haibadilishi uhalisia ya kwamba yeye ni Mungu. Unaweza ukawa umemwomba Mungu akupe mtoto na bado hajakupa mtoto, lakini haibadilishi uhalisia ya kwamba yeye ni Mungu. Inawezekana umeomba kazi kwa kipindi kirefu, lakini hujapata hiyo kazi ambayo unatarajia kuipata, na umekuwa ni mtu uliyefunga, wakati mwingine umetoa hadi sadaka, lakini bado hujapata kazi. Mimi nataka nikwambie hali hiyo, matokeo hayo hayamfanyi Mungu kutokuwa ni Mungu. Kitu kimoja ambacho watu wengi hawatambui na wamejisahau ni kwamba hawatambui ya kwamba huyu Mungu hata kama hajakujibu ombi la hiko unachokihitaji, lakini ili mradi amekupatia pumzi ya uhai, yafaa kumshukuru. Kinabii ina tafsiri ya kwamba bado hajamalizana na wewe, yawezekana bado muda kidogo, wapaswa tu kusubiri huku ukitulia katika malengo yake kwa uaminifu, kwa namna ya kujidhatiti, kuweza kujikomiti mbele yake, haijalishi unapitia kitu gani, ili kwamba hicho kitu kidhihirike. Na wakati mwingine pengine ana plani nzuri zaidi ya plani hiyo ambayo umeipeleka mbele yake, ambayo siku zote unaililia, pengine ana plani nzuri zaidi ya hiyo. Lakini wakati mwingine inaweza ikawa ni ishara ya kwamba hautakiwi kufocus na hicho kitu, ni kwa sababu sio kitu ambacho Mungu alikusudia maishani mwako, au anazuia baadhi ya vitu ambavyo vitatokea endapo kama ukipata hicho kitu. Maybe wakati mwingine there is a level of maturity bado haujaifikia. Kwa Mungu anajua aina ya baraka unayoiomba ni kubwa kuliko ukomavu ulionao, kiasi kwamba hata kama akikupatia, probably inawezekana kwa namna yote ukapoteza kile alichokupatia. So Mungu atabakia kuwa ni Mungu. Haijalishi wakati mwingine amejibu kile unachokitaka, amejibu kwa namna ambavyo unapenda, no way. So as long you are living knowing that you are in the perfect will of God and timing of God, don't give up. God is with you. Amen.